Ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha tena hii leo, na tunaendelea na darasa yetu, japo kama mnavyojua tupo na mazonge ya mwisho wa mwezi hapa na pale, lakini alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea nayo. Na kwa kuwa wiki iliyopita tulikuwa tumemaliza Suratu Zukhruf, na kwa kumbukumbu yangu Suratu Dukhani na Suratu Jathia tulishazisoma, na kwa kuwa tunakusudia tuzimalize hizi Hamim, itakuwa Surat Fussilat tumesoma, Surat Shura tumesoma, na Zukhruf na Dukhani na Aljathia. Kwa hiyo tutakuwa tumebakisha Hamimu mbili, ambayo Hamimu Suratul Ahqaf pamoja na Hamim Suratu Ghafir. Kwa hiyo leo tumeonelea tuanze Suratul Ahqaf kwa ufupi, kwa sababu tuna muda mfupi kulingana na mambo yalivyoingiliana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hamim tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Kama tulivyoelezana, Hamim ni katika hurufu munqati'a zinazoonesha ijazul Qur'an kwa wale wakaidi, sababu Qur'an imekuja, wapo watu mafasaha wa lugha ya Kiarabu, wataalamu wa fani mbalimbali za ushairi na hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia walete fa'atu bi suratin, japo sura moja tu walete itakayofanana na Qur'ani, lakini wameshindwa na watu wakashindwa na wameshindwa na hatopatikana yoyote. La in jitama'atil insu wal jinnu ala an yatu bimithli hadha alquran, wakikusanyika majini na wanadamu waweze kuleta mfano wa hii Qur'ani, hawatakuwa na uwezo huo, hata kama wakiwa ni wenye kusaidiana majini na mashaitani waweze kuleta kitu kifanane na Qur'ani, hawatoweza. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Qur'ani hii inatoka kwake na yeye ndo muumbaji na ndo mjuzi wa kila kitu, kwa hiyo ameifanya hii iwe kwa namna yake na hatopatikana kiumbe yote wa kuweza kutengeneza mfano wa Qur'ani hata wakijaribu. Hamim tanzilul kitabi ni uteremsho, hii Qur'ani ni uteremsho ambao minallahi, uliotoka kwa Allah al-Azizi, mwenye nguvu asiyeshindwa na chochote. Al-Azizi ni mwenye nguvu wa kufanya anachotaka, asiyeshindwa kufanya anachokitaka. Al-Hakim, tena mwenye hikma katika kuyaendesha mambo yake. Ma khalaqna samawati wal arda, hatujaiumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyopo kati ya mbingu na ardhi hatujaviumba hivyo illa bilhaq, ila kwa haki maalum. Vipo kwa msingi maalumu, watu wapate kutafakari na kujua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Allah anatuambia watu hawaangalii kuiangalia ile mbingu namna ilivyoinuliwa, ardhi ilivyotandikwa, milima ilivyosimikwa, hawaoni, hawawezi kutambua na wakajua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuangalia hivyo vilivyokuwepo. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin, Allah ndiye ambaye kwamba ameinua mbingu pasipokuwa na nguzo ya aina yote, tarauna, mnayoiona. We mwanadamu ukitaka kufanya kutengeneza jengo la juu kwa juu, lazima kuwe na nguzo ambayo utakayoiweka ya kuinua kutoka chini mpaka kufikia hapo ilipo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameinua mbingu pasipokuwa na nguzo, na kila ukienda unaiona kama inateremka chini vile.
Hajaumba hivyo kwa mchezo tu, ameumba hivyo kwa haki maalumu, wa ajali musamma, na kwa muda maalum. Ukifika muda wake vitaondoka vyote hivyo unavyoviona. Fika siku, idha samaa infatarat, idha shamsu kuwirat, wa idha nujumu, idha samaa inshaqqat, siku mbingu itapasuka vipande vipande, bahari itawaka moto, wa idha al-ardu muddat, ardhi itapasuka vipande vipande, wa alqat ma fiha wa takhallat, ikatema vilivyopo katika ardhi na ikasalia ardhi tupu kabisa, nyepesi kabisa, vyote vilivyopo chini ya ardhi Allah akavitoa. Kwa hiyo wa ajali musamma, muda maalum, vitaishi kwa muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala atataka. Sasa muda ndio umefika na viondoke, basi vitaondoka. Walladhina kafaru, lakini wale ambao wamekufuru, amma undhiru, yale wanayoonywa, juu ya yale ambayo wanaonywa, muridhuna, ni wenye kupuuzia. Makafiri siku zote ni wenye kupuuzia. Wa kam min ayati yamuruna fil ardi wa fis samai wa hum anha muridhun, mangapi katika miujiza, katika uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha, yamuruna fil ardi wa fis samai, mbinguni na ardhini vinawapitikia, wanaviona vinavyotembea ardhini, vinavyotokea duniani, vinavyotokea mbinguni, vile wanavyoviona, wanavyosikia, wanavyofanya hivi, wanaviona, lakini wahum anha muridhun, wao wanapuuzia yote hayo wanayaona, lakini wanadamu ni wakaidi, wakipuuzia. Sio kwamba hawayaoni, wanayaona sana. Na ndio maana siku ile watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, siku ile Allah, walau tara idhil mujrimuna nakisu ruus inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha inna muqinun. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tumeshaona, tumeshayakinisha yale yote tulikuwa tunayapinga yale, sasa tunaomba tupe muda tu. Katika surati Fatiri kule tuliona Allah anasema awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkaru wajaakumun nadhiru, mnaomba muda hivi leo. Awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hatujawapa umri, anakumbushika yule ambaye mwenye kukumbushika, mwenye uwezo wa kuwa na maarifa na kutambua kwamba hili hapana, hii hapana, kwa umri wangu huu, hii sijawahi kuona, hii lazima ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wanapuuzia. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, amma undhiru, yale wanayoonywa, wanayoambiwa hili jamani, yatawakuta haya, muridhuna, wao ni wenye kupuuzia. Allah subhanahu wa ta'ala anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu wake wa pale Maka, kama tulivyosema hizi ni katika suwaru Makia. Kul araaitum, sema hebu nipeni habari, ma tad'una, juu ya vile mnavyoviabudu, min dunillahi, asiyekuwa Allah, masanamu, miti hiyo mnayochonga na kila aina mnavyoviabudia. Aruni madha khalaqu min al-ardi, nionesheni wameumba nini katika ardhi, kijapo kitu kidogo tu walichokiumba katika ardhi. Am lahum shirkun fi samawati, au wana ushirika wowote, wana partnership ya chochote kilichoumbwa kule mbinguni? Hebu onesheni basi. Ituni bikitabin min qabli hadha, tena mlete kwa dalili za kimaandishi ya kitabu chochote kabla ya hii Qur'ani kinachoyathibitisha hayo mnayoyasema. Au atharatin min ilmi, au athari ya elimu ya yoyote ile ambayo mnayo mkasema hapa huyu kaumba hiki, huyu kaumba hiki, leteni basi. In kuntum sadiqina, ikiwa ninyi mnasema kweli yale ambayo mnayoyadai kwamba hii miungu yetu ulionayo inatutosha sijui na hivi na hivi, basi leteni hoja, leteni dalili ya kuonesha kwamba kuna chochote walichokiumba. Kama hawana uwezo wa kuumba chochote, basi havina sifa ya kuabudiwa, kwa sababu mwenye sifa ya kuabudiwa lazima awe ana sifa ya kuumba. Kama hicho unachokiabudu hakina sifa ya kuumba, bali kimeumbwa, basi hakina sifa ya kuabudiwa. Waman adallu, na ni nani mpotevu zaidi, mimman, kuliko yule ambaye kwamba yad'u min dunillahi, anaomba asiyekuwa Allah, Tena anachokiomba man la yastajibu lahu, anakiomba kisichokuwa na uwezo wa kumjibu, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Na lililobaya zaidi, wa hum an duaihim ghafilun, na hivyo mnavyoviomba hayo maombi yenu mnayoomba wameghafilika kabisa. Katika Suwaru min Hayati Sahaba, Shekhe ametuwekea vijana wawili, Muadhu na Muawidh. Hawa vijana wa Kianswari wa Madina. Mus'ab bin Umairi radhiyallahu anhu alipokwenda Madina kufanya kazi ya dawa, akafanya kazi ya kufundisha Qur'ani. Miongoni mwa walioingia katika Uislamu kwa dawa na kazi iliyofanya na Mus'ab bin Umairi ni Muadh na Muawidh, ambao ndio waliomuua Abu Jahali. Hawa vijana wadogo tena walikuwa na umri mdogo kuliko wetu huu, vijana wadogo tu kabisa. Hata siku ile Abdurrahman bin Auf, Muadh anamuuliza Abdurrahman bin Auf, naomba nioneshe Abu Jahali yuko wapi? Abdurrahman bin Auf unamtakia nini wewe, kulikoni? Akampuuzia. Mara akikaa ghafla hivi kushoto, kijana mwingine anamuuliza tena, hebu mzee, hebu tuoneshe si Abu Jahali. Sema, wewe ni nani? Sema mimi naitwa Muawidh. Na huyu ni nani? Sema mimi naitwa Muadh. Haya, mnataka nini? Mnaweza sasa, huyu ni kaka yangu mie, taka tushughulike na Abu Jahali kwa sababu anamkera Mtume. Baba yao hawa vijana, Muadh sio Muadh bin Jabal, lazima tuelewane, ni Muadh na Muawidh, sio Muadh bin Jabal, ni hawa ni Muadh na Muawidh, ila walilelewa pamoja na Muadh bin Jabal. Wote walikuwa chini ya nyumba ya huyu mzee. Hawa vijana walikuwa wanne, hawa vijana walikuwa watatu, wa baba mmoja mama mmoja, na kijana mwenzao anaelelewa ndani ya nyumba yao Muadh bin Jabal. Wote walimpokea Mus'ab bin Umair na mama yao, lakini baba yao alikuwa mtu mzima sana, alikuwa mtu mzima sana, lakini alikuwa anajisanamu lake pale, analiita Manata ndani kwake, hakifanyiki kitu chochote. Hawa vijana wameshasilimu na mama yao amesilimu. Huyu mzee akamwita mkewe akamwambia, waambie watoto wako wawe watahadhari sana na huyu kijana aliyotoka Maka huyu, watahadhari sana asituletee balaa. Yule mkewe kwa sababu kesha silimu na wale vijana wake kesha silimu anajua, akamuuliza, lakini umewasikiliza watoto wako? Yule mzee akasema, kwani vipi, wameshamfuata? Akasema hawajamfuata, lakini wasikilize kidogo watoto wako. Yule mzee akapotezea. Hawa vijana, na huyu mzee alikuwa na umri mkubwa sana, hawa vijana wakataka kumbadilisha baba yao, lakini kwa staili ya kipekee. Sasa yule mzee ana sanamu lake ambalo asubuhi analipiga perfume za nguvu sana, analipulizia kweli kweli, asubuhi, mchana, saa ngapi, na hafanyi kitu, lazima aende akaombe ruhusa. Akitoka lazima akalitabaruku, akirudi atabaruku. Usiku walipokuwa wamelala, hawa vijana wakalichukua ile sanamu wakaenda wakalitupia kwenye shimo la takataka. Asubuhi yule mzee akiamka, akija pale akihangaika kutafuta, alioni sanamu lake, akakasirika, akaanza kulitafuta kimya kimya, akatafuta akalikuta kwenye shimo la takataka. Siku ya pili hivyo hivyo vijana, siku ya tatu, siku ya nne, walichofanya wale vijana wakalichukua ile sanamu tena wakaenda akalitupia karibu kabisa na mzoga wa mbwa. Yule mzee ile siku kabla wale vijana wajeenda kulitupa, akaliwekea panga na mkuki, akaliwekea ile sanamu, akamwambia, sikiliza wewe Manata, wewe bwana ni Mungu. Kwa hiyo kama ni Mungu bwana, unatakiwa ujitetee mwenyewe sasa hivi, mie nishachoka sasa hivi. Kwa hiyo ujitetee wewe mwenyewe, mimi nimeshachoka, ujitetee wewe mwenyewe. Upanga huo, shoka hilo, mkuki huo, mshale huo, akija kukuchukua mtu kwenda kukutupa kwenye takataka, pambana naye, mie nimeshachoka. Asubuhi wale vijana wakalichukua ile dude wakaenda kulitupa. Mzee asubuhi kuamka akalikuta ndo liko karibu kabisa na mzoga wa mbwa. Akasema basi wewe sio Mungu wa kweli, kama ungekuwa Mungu wa kweli na panga zako hizo ungepambana. Akaamua kuingia katika Uislamu, akasilimu baba yao kina Muadhu Muawidh. Tuta kwa wale vijana wale tunaopitia kule nyumbani darasa Suwaru min Hayati Sahaba, ndio tutamsoma huyu mzee. Kule tulisoma hawa vijana, sasa hivi tutamsoma mzee mwenyewe nini kilichomkuta. Kwa hiyo ndo Allah anasema ubaya ulioje, nani aliyepotea zaidi?
kuliko yule ambaye anayekiomba kile anachokiomba hakijibu na wala hakisikii na wala hakielewi. Kwenye Suratul Hajj kule Allah anasema dha'ufa at-talibu wal matlub, udhaifu ulioje wa anayeomba na yule anayeombwa yule. Maanake vyote havijielewi, yule anayeomba hasikii, haelewi, yule muombaji ndo maskini ya Mungu anakiomba kitu hata kusikia hakisikii. Kwa hiyo huyo ndo amepotea zaidi. Allah anazungumza na wale watu, na mpaka leo anazungumza na watu wa Maka pale waliokuwa wanaabudia masanamu, na mpaka leo hivi watu unaweza kumkuta mtu na akili yake ana madigirii kibao, lakini anaenda kupigia goti sanamu, anafanya hivi na kuliomba, mzoga, mwingine anaomba ng'ombe, mwingine anaomba hiki. Ala kuli hali yani ni akili ndogo kiasi gani hata za kuweza kufikiri tu unachokiomba hiko umekichonga wewe mwenyewe, lakini ndio anakiomba. Allah ndo anasema ni nani mpotevu zaidi kuliko yule ambaye anakiomba na kukiabudu, hata hicho anachokiomba hicho hakisikii tena hakielewi kabisa, hana uwezo wa kumjibu. Tena siku ya Kiyama, wa idha hushira nnas, wakifufuliwa watu, kanu lahum aada, watakuwa maadui zao. Siku ile watu watakuwa maadui wa vile walivyokuwa wanaviabudia. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratu Sabai anatuambia kwamba wa yauma nahshuruhum jamia thumma yaqulu lilmalaikati ahaulai, atawauliza Allah subhanahu wa ta'ala malaika juu ya wale waliokuwa wanaabudia, ahaulai iyakum kanu yaabudun, je, hawa walikuwa wanawaabudia hawa? Qalu, malaika watakataa moja kwa moja, wataruka na kukataa, sema subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu yaabuduna aljinna aktharuhum bihim yu'minun. Wao walikuwa wanaabudia majini ambao wengi wao walikuwa ndo wanawaamini na wakuabudu. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anaruka. Wa idha hushira nnasu, na wakifufuliwa watu, kanu lahum aadaa. Wa yauma yunadihim fayaqulu aina shurakai alladhina kuntum tazumun, siku Allah atawaita wale waliokuwa wanaabudia asiyekuwa Allah, atawaita fayaqulu, na kuwaambia aina shurakai alladhina kuntum tazumun, wako wapi wale washirika mliokuwa mnadai kwamba ni wenzangu, kuna miungu mwingine mnaabudia asiyekuwa Allah. Qala alladhina haqqa alaihimul qawl, wale mabwana wakubwa waliokuwa wanahamasisha waabudiwe, watumikiwe, wafanye hivi, nasema rabbana haulai alladhina aghawaina, ewe Allah, hawa alladhina tuliwapoteza hawa, aghawainahum kama ghawaina, tumewapoteza sisi kama tulivyopotea sie wenyewe, hatukuwashikia bakora hawa, hatukutumia nguvu, wamepotea wenyewe. Ma kanu iyana yaabudun, hawakuwa wanatuabudia sisi, hao walikuwa wenyewe tu. Kama kule katika aya nyingine Allah anavyosema kwamba watasema adhuafa, watasema kwamba laula antum lakunna mu'minin, wale wanyonge wafuasi watasema kumwambia Allah, wanawaambia wale mabwana wakubwa, lau kama si ninyi, si tungekuwa waumini bora kabisa, lakini ninyi ndio mmetupoteza. Wale jamaa wataambia anahanu sadadinakum anil huda ba'da idh ja'akum, kwani sisi tuliwaziwia kufuata mwongozo baada ya kuwajia? Mwongozo umewajia, mmeuacha ninyi wenyewe. Bal kuntum mujrimin, nyinyi wenyewe mlikuwa waovu bwana, msitusingizie sisi. Kwa hiyo idha hushira nnasu kanu lahum aada, hivyo watu wanavyoviabudia wanavyovitumikia kila aina. Wakanu biibadatihim kafirina, ndio hiyo ma kanu iyana yaabudun, ibada zao walizokuwa wanazifanya kuwaabudu wao watazikataa moja kwa moja. Lakini leo hivi wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat, tukiwasomea aya zetu za wazi kabisa, qala alladhina kafaru, wanasema wale ambao wamekufuru, lilhaqi, juu ya haki ile ambayo tuliwateremshia ambayo ni Qur'ani, lamma jaahum, ilipowajilia, anasema hadha sihirun mubin, huu ni uchawi tu, kama walivyokuwa wanadai huko nyuma. Haya madai ya kumuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mchawi yameanza muda mrefu, na kama unavyoona leo hivi Waislamu wakaitwa wachawi, sijui hivi na hivi, na mambo mengi, maigizo yakatengenezwa kama Waislamu wachawi na hivi, yameanzia zamani, tangu huko haya madai yapo. Kwa hiyo hadha, wanasema hadha sihirun mubin.
Am yakuluna iftara, au anasema huu ni uzushi tu. Sasa kul, sema uambie, iniftaraituhu, kama huo ni uzushi niliyouzusha, fala tamlikuna li min Allahi shay'a, ninyi hamnimiliki chochote kwa Allah, hamna mamlaka yoyote juu ya Allah kwangu mimi. Huwa alam bima tufidhuna fi, anayajua yale mnayonisingizia, anayajua vizuri sana. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, anatosha kuwa shahidi kwangu mimi kati ya ninyi na yeye siku ya Kiyama, kwamba mnanizushia hayo. Mie sina, mie sio mchawi, mie sio mwenda azimu, wala mie sio muimba mashairi. Tena wa huwa al-ghafurur rahim, na yeye Allah ni mwingi wa kusamehi tena mwingi wa rehema. Mkirejea tu kwake Allah, yani Allah subhanahu wa ta'ala yubaddilu sayiati hasanati, mtu asijikatie tamaa. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala ibadi, waambie wale waliofanya ubadhirifu katika kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, la taknatu min rahmati, msikate tamaa juu ya rehema za Allah. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika ya Allah ni mwenye kusamehe tena mwenye kurehemu. Kwa hiyo mtu vyovyote vile alivyorukaruka, alivyofanya hivi, kwa makosa yoyote aliyoyafanya, Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim. Yeye anachotaka utubie tu, ukiri tu kosa lako, utambue umefanya makosa na umwelekee Allah. Anafurahi kuliko mtu aliyopotezwa, aliyokimbiwa na mnyama wake, aliyechukua kila vitu vyake huko maporini huko. Uko na ngamia wako, uko na gari yako kule, uko na bodaboda yako na kila kitu kiko pale na Vespa na nini. Umechoka upumzike, ukistuka ukiamka hamna kitu. Kama Vespa nini vyote vimepotea na vyakula vyote, kama una ngamia au una ng'ombe vyote vimepotea. Alafu ghafla hivi ukikaa umeshajikatia tamaa, unaona vitu vyako vile vinarudi, ukafurahi kwa furaha yako, ukapindua maneno, ukamshukuru Allah, ukasema anta abdi wa ana rabbuka, wewe ni mja wangu na mimi. Kwa furaha ile mtu akapindua maneno, basi furaha anayokuwa nayo Allah juu ya mja aliyetubia ni kubwa zaidi kuliko huyu ambaye amekiona kitu chake. Manake mtu ambaye vitu vyake vimepotea alishajikatia tamaa, alafu anaviona vinarudi, furaha aliyokuwa nayo ile huioni tu kwa kuwa haionekani kwa macho, lakini utamwona namna gani? Basi Allah anafurahi sana, innahu huwal ghafurur rahim. Tusijikatie tamaa, tusijikatie tamaa kwa vyovyote vile ambavyo tulivyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwelekee tu Allah, tumwelekee tu Allah. Kul, waambie hawa, wa anibu ila rabbikum wa aslimu, rejeeni na nyenyekeeni, tubieni kwa Allah kabla haijafika siku ambayo mtaadhibiwa na siku hiyo hatonusurika mtu. Rejeeni sasa hivi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anachotaka watu warejee sasa hivi, warejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala kabla haijafika ule wakati ambao wa kuomba toba unakuwa haikubaliki. Ule kuna vipindi vitatu vile Allah subhanahu, mambo matatu akijitokeza basi toba inakuwa haikubaliki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe tena mwenye kurehemu. Kul, sema uambie, ma kuntu bid'an minar rusuli, mimi si wa mwanzo katika mitume. Kwa nini mnionee ajabu? Hapo mitume wengi wamekuja, mimi sio wa mwanzo hata tena. Wama adri ma yufalu bi wala bikum, mie sijui nini mtachofanywa ninyi wala mimi, kwa sababu mimi in yuhi hakuna mimi ninachowaambia ile aliyofunuliwa. Ukiamini, ukifuata, ukitekeleza, Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza katika rehema zake. In attabi'u illa ma yuha ilayya wama ana illa nadhirun mubin, wala sikuwa mimi ila ni muonyaji wa wazi kabisa. Kul araaitum, sema hebu nipeni habari, in kana min indillahi, yakiwa haya anayoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatoka kwa Allah, wa kafartum bihi, na ninyi mkayakaidi. Tena washahida shahidun min bani Israila ala mithli, akayashuhudia katika walioamini katika wana wa Israeli kama kina Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu. Faamana, yeye akaamini, wastakbartu, na ninyi mkafanya jeuri, nini kitawapata? Tambueni, inna Allaha, hakika ya Allah, la yahdi alqauma adh-dhalimina, hawaongozi watu madhalim. Tumalizie aya hii, waqala alladhina kafaru, ndo madai yao bwana, waliokufuru wakasema, lilladhina amanu, kuambia wale walioamini, lau kana khairan ma sabakuna, kama haya anayoyasema huyu jamaa yenu ni ya kweli, wasingetutangulia hawa wanyonge, watuzidi sisi kina Bilal bin Rabah, kina Suhaibu Rumi, kina Salman. Haiwezekani.
Ukiona hivyo wameingia wanyonge wanyonge tu hawa, ni jambo lenyewe lina matatizo, wanajidai kulipa uzito hivi kwamba maana vigogo wengi, waheshimiwa wengi pale Maka hawakusilimu mapema. Vigogo waliosilimu mapema ni kina Sayyidina Abu Bakari radhiallahu anhu, kina Sayyidina Umari, kina Abdurrahman bin Aufi, kina Uthman bin Affani, kina Abu Ubaida bin Jarrahi, na wengine. Hao ndio vigogo wachache walioingia mwanzoni, lakini wengi vigogo vile kina Abu Sufiani, kina Utba bin Rabia, kina Shaiba bin Rabia, na wengine vigogo vikubwa vile vyote wao waliokuwa na mamlaka pale kina Abu Jahali, nasema kwamba haiwezekani waende mabwana wadogo hawa. Na hivi hivi kule motoni watasema wakalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrari. Watakuja kusema hivyo hivyo kama hapa walivyokuwa wanajifanya wao ni ndio wenye uwezo wa kuamua, maana wao ndio wenye akili sana za kuona kwamba hili linafaa, hili halifai. Basi kule motoni wakishaingia sema ma lana la nara rijalan, kwa nini hatuwaoni wale watu tulikuwa na'udduhum min al-ashrari, tulikuwa tunawaona waovu, kina Suhaibu Rumi, kina Bilal bin Rabah na wengine wale wanyonge wanyonge, madhaifu, kina Zaid bin al-Harithi, maskini maskini tu wale wanyonge kabisa. Sasa wao ndo wanadai lau kana khaira, lau jambo hili lingekuwa la khairi, ma sabakuna, wasingetutangulia hawa. Sasa watambue kwamba kufahamu muongozo sio ishu ya akili nyingi au wewe ni una hadhi una mali nyingi, ni hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh lam yahtadu bihi, na kwa vile kutoongozeka, hawakufundishika, hawakufuata muongozo kuwa tayari, fasayakuluna, basi watasema hadha ifkun qadim, huu ni uongo wa zamani, mambo ya kizamani kabisa haya, tushachoka nayo bwana, acha kutuambia sisi hizi habari. Kwa hiyo hizi ni aya 11. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumezipitia katika Suratul Ahqafi. Tulipopatia faminallahi na tulipokosea faminni wa minashaitani. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui kama muda naona umekwenda sana, sijui Sheikh Saidi